Kwa hiyo tutakapo support Hero na product yao vizuri, leo wamekuja na pikipiki, lakini ukitazama kimsingi Karimjee Mobility ni kampuni ya Toyota Tanzania. Wakiuza pikipiki zao vizuri, maana yake wanaweza kuambia sasa safari tunakuja na magari baada ya huo mwaka, maana yake klabu yetu itazidi kunufaika zaidi. Tumeelewana viongozi? Kwa hiyo dhima kuu nyinyi muelewe na muibebe kabisa kwamba hawa ni watu muhimu sana kwenye klabu yetu. Ni wadhamini tayari kimkataba, lakini wana product yao, wana bidhaa yao ambao sisi kazi yetu ni kuhakikisha bidhaa hii tunaiuza, tunapata commission na tunaisupport kwa vitendo, kwa kuwaelimisha wanachama wetu, hata wale wanaotumia bidhaa za pikipiki za makampuni mengine, kuanza na Hero, kwa sababu wakianza na Hero maana yake klabu yenu imenufaika. Sawa? Klabu yetu itazidi kupata wadhamini wengi. Hero atatoka sasa kwenye bodaboda atasema, hawa watu wa Yanga kweli nimewekeza, nimeona pikipiki zimeuzika, uende commission niliweka ni ndogo, sasa anakuja na magari. Sawa jamani? Ehe. Kwa hiyo lengo kuu la semina hii na kuwaita hapa ni hiyo. Sitakuwa msemaji mkuu, nilitaka niwape neno la ufunguzi na utangulizi muweze kuelewa kama msimamizi wenu wa matawi na kiongozi wenu kwenye secretariat kwamba Hero ni watu muhimu ndani ya klabu yetu, si tu kwa sababu ni wadhamini, lakini kwa sababu wameamua kushiriki pamoja nasi katika level ya matawi. Wanashiriki pamoja nasi katika kutupa elimu. Sawa ndugu zangu? Nafikiri utangulizi wangu sidhani kama kuna swali cha zaidi. Napenda nimkaribishe sasa mkufunzi au mwakilishi kutoka Hero ambaye jana rasmi alijiunga kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Jana alijiunga kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Ni mwananchi. Alafu umebaki wewe. Amebaki mmoja, jana walikuwa wawili. Bwana Niko, chukua details za huyu sasa hivi. Huyu atajiunga kwenye tawi la Kinondoni sasa hivi. Huyu sasa hivi chukua details zake na kupitia kadi. Hawa wote lazima wawe na kuna mmoja nyuma pale. Na kuna na yule Jimmy na yule pale, yule mmoja wa Hero, wale wote wa Hero wale. Huyu na yule Jackson Group wote wale wanachama wale wanne. Wale wananchi. Wakati semina inaendelea,
Haiwi vizuri anatoa elimu alafu simu zinaita huko. Tunaomba sana.
basi napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha kaka yangu mwananchi mwenzangu kutoka Hero, Bwana Mbezi Dumwe, ambaye atakuwa hatuwezi kusema mseminishaji au mkufunzi wa kutoa elimu ya kuhusu pikipiki kutoka kampuni ya Hero. Karibu sana.
Asante sana mkurugenzi. Yanga oye! Wananchi, wananchi oye! Hiyo sauti ya Kipakome Pacome, sio za kibure. Kazi tumeifanya na kesho jeshi letu,
Jamani, samahani kidogo, tuko darasani, kwa hiyo kule nyuma mnatudisturb, sio sawa. Kama kuna unahitaji kuongea unaweza ukapisha kidogo nje ili kusudi hapa ni darasani, hao watu wanahitaji kuelewa. Samahani sana.
kesho tuna jambo letu Misri. Hili ni jambo la kitaifa, si ndio jamani? Ya, tunakaa juu pale, tunausubiri mnyonge wetu, tunaingia nusu. Kwa hiyo kitu cha kufurahi. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kwa kuongea machache. Sisi ni Hero Tanzania, kama mkurugenzi alivyotutambulisha toka hapo mwanzo, ni kampuni ya Karimjee Mobility Toyota Tanzania. Ni kampuni ambayo iliamua kuisimamia ama kufanya kuileta Hero Tanzania kwa ajili ya mauzo ya pikipiki. Kabla hapo ilikuwepo, lakini wengi walishindwa, lakini kampuni ya Karimjee Mobility sasa imesimama kidete kwa ajili ya hilo, na tunasema kwamba Hero kama Hero ni kampuni kubwa India, ni kampuni namba moja India inayofanya vizuri sana India, na sio India tu, na duniani kote. Kadhalika lakini sasa hivi kitu kiko kiganjani. Ya, ingia katika mitandao, ingia katika Google, ukitafuta Hero utaipata.
Kwa hiyo ni pikipiki bora, ni kampuni bora, nayo pia imeenda kwa watu bora. Hakuna mtu ambaye anabisha kati yetu hapa kwamba sisi Yanga ni timu bora. Nani anabisha? Ni timu yenye mafanikio pekee na ndio timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Anayebisha angalie upande ule kule. Angalie upande wa kulia kule, kuna nini pale? Kuna medali ya CAF. Hakuna nchi, hakuna timu yote Tanzania hii ambayo ina medali ya CAF. Kwa hiyo kampuni ya Hero tukasema kwamba hapana, kitu bora kinakwenda kwa watu bora. Sisi Yanga ni mashabiki bora. Sisi Yanga ni timu bora. Kwa hiyo sasa Mobility Company ama Hero tukasema kwamba hapana, wapi sehemu sahihi ya kwenda? Kwenda ni kwa wananchi, kwenda kwa timu ya Yanga, kwenda kwa klabu ya Yanga, kwenda kwa wananchi wa Yanga, ili kwamba tuweze kupata support kubwa ya kutosha. Sisi ndio timu ambayo ina mashabiki wengi zaidi hapa Tanzania. Hiyo haipingiki. Kwa hiyo tuna product mbili. Tuna product ya kwanza ni pikipiki ya Hero CC 125. Na pia tuna pikipiki ya CC 150. Upande wenu wa kulia kuna pikipiki pale nyeusi, ile ni CC 125. Na upande wa kushoto ni CC 150. Pikipiki hizi zina ubora uliokuwepo sawa kulingana na ubora wake kwenye upande wa engine. Engine za Hero, cha kwanza ni engine nyeusi. Cha kwanza, moja ya ubora ambao upo ni engine nyeusi, kwa sababu engine nyeusi inafanya kazi kuliko engine nyingine, kwa sababu engine nyeusi inapoza yenyewe moto. Pikipiki nyingi zikitumia muda mrefu huwa zina heat, zinapata tena joto, alafu pikipiki inashindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo hii engine nyeusi ina uwezo wa kutembea umbali mrefu zaidi, ina maana unaweza kutoka hapa mpaka Arusha bila kupumzika. Lakini pikipiki nyingine utatembea kwa umbali hapa mpaka Morogoro, itakulazimu upumzike, engine ipoe ili uendelee na safari, la sivyo utaharibu ama engine itanoki. Lakini ubora wa engine nyeusi, mmoja ubora wake mkubwa ni huo. Kingine, kwa mfano hiyo 125, ubora mwingine ni kwenye ulaji wa mafuta. Pikipiki za Hero zimetengenezwa kwa matumizi ya mtu wa hali yoyote. Pikipiki za Hero zimetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya sisi wa Afrika pia na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ile 125 ina uwezo wa kula mafuta kwa kilomita moja, kwa lita moja ni kilomita 70 kwa kila lita moja. Kwa hiyo bado inamsaidia Mtanzania wa hali yoyote kuweza kumudu chombo ama kuweza kumudu pikipiki ya Hero Tanzania, kwa sababu kilomita 70 unaweza kumudu umbali mrefu karibia au zaidi ya Bagamoyo unafika. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya ubora wake. Kingine, pikipiki hizi kwenye bei, tuna bei nzuri sana. Bei zetu bado ziko chini, ili kwamba tuweze kuingia kwenye soko vizuri, tuweze kupambana na soko, na ni pikipiki ambayo imekuja kufanya mageuzi katika swala la pikipiki. Kabla ya hapo pikipiki nyingi zilikuwepo, zilikuja pikipiki za Kichina zikasumbua sana, zikaja nyingine na nyingine zikasumbua, wakaja wengine sasa hivi wanasumbua. Kwa hiyo kampuni ya Kalenjin ikasema hapana, tuwaletee Hero kwa sababu ndio pikipiki namba 1 India. Tunaamini itafanya mageuzi makubwa katika soko la pikipiki, sababu zipo nyingine ambazo nyingi sasa hivi mitaani huko, lakini Hero imekuja kufanya mapinduzi. Sasa ili tufanye mapinduzi ya pikipiki kwa soko la Tanzania, hapana, tuwaendee wananchi ambao wananchi wanaopenda vitu bora, wanaojua vitu vizuri. Sehemu sahihi ya kwenda kwa mapinduzi haya ni kwenye klabu ya Yanga peke yake. Kwa hiyo tumekuja kwenu Hero mtusapoti. Yaani lengo hasa la kuja ni sisi kuweza kufikia lengo. Lengo la kuja Yanga ni sisi kuweza kufanya mapinduzi ama mageuzi ya pikipiki hapa Tanzania. Kwa hiyo katika mageuzi ya pikipiki yetu, kwanza pikipiki, ukinunua pikipiki ya Hero 125, cha kwanza tunakupatia helmet mbili. Helmet mbili ngumu, ambazo helmet hizo ukinunua sasa kupitia matawi yetu ya Yanga. Kuna kitu ambacho sijakiongea kwa wenye viti, kwa waheshimiwa ambao mko hapa. Kampuni ya Hero itatoa sales order form maalum kwa ajili ya matawi yetu yote ili kusapoti mauzo. Hii sales order form itamwezesha mwanachama wako Ukitaka kununua pikipiki ya Hero basi utamsajili pale, utakuwa na jina lake, namba zake za simu na kila kitu. Kwa hiyo ukishamsajili, hata kama anunua sehemu nyingine yote, lakini muhimu kwamba amenunua kupitia pale kwenye tawi husika, basi tunapatia hii semina na form, utamsajili, utamwandika jina lake na kila kitu na details zake zote, atanunua pikipiki. Kila pikipiki itakayonunuliwa kupitia tawi la lolote la Yanga, wewe mwenyekiti, wewe katibu, umemshawishi mwanachama wako amenunua pikipiki ya Hero kupitia tawi lako na ukampa hizi details, basi tawi litakuwa limejiingizia commission pale. Kwa kila pikipiki moja tawi litaingiza shilingi 40,000 kila pikipiki moja. Ina maana tawi litakuwa na uwezo wa kujiendesha mdogo mdogo. Ina maana kwa mwezi zikihusika pikipiki 10 ni 40,000 mara 10. Unaweza kushawishi wanachama wako vizuri, zimehusika 100 ni 40,000 mara 100. Sasa hapo ni jinsi gani kwamba mkurugenzi hapa amegundua kitu kizuri sana kwamba sisi ni wana mashabiki bora, inabidi tuende uwanjani tujaze uwanja. Kuna wanachama wengine labda mtu kaamka vibaya siku hiyo, kumbe hata nauli ya kwenda uwanjani bahati mbaya, lakini ukiangalia kwenye tawi kule tayari kuna commission zimeingia. Mwenyekiti anaweza kusema hapana, haiwezekani nyinyi wanachama mshindwe kuisupport timu yenu. Kulingana na hizi commission zilizoingia hapa, tunakodi Costa wote uwanjani tukasupport timu yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyekiti amekigundua kwa ajili ya kusaidia kusupport timu kwa ujumla. Kwa hiyo ili commission itakuwa inaingia kwenye kila tawi ambalo litafanya mauzo ya pikipiki hiyo. Hilo la kwanza. La pili, mbali na kutoa helmet mbili, pia pikipiki mteja atakayenunua atapewa bima ndogo ya mwaka mzima, third party insurance. Kuna usajili pia. Usajili wa pikipiki ni juu ya kampuni, mteja atasajiliwa kupitia jina lake na kila kitu. Kingine tunatoa warranty. Pikipiki za Hero tunatoa warranty ya kilomita 50,000. Kilomita 50,000 ama mwaka mmoja. Ina maana ukinunua leo pikipiki ndani ya mwaka mzima, basi upande wa injini wewe uko salama. Hitilafu zozote upande wa injini zikija, basi kampuni itasimama kwa ajili ya kurekebisha yale hitilafu zote ambazo zimetokea katika pikipiki ile ama ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo ni moja ya faida ambazo kampuni inajiamini, na pikipiki mengine hawatoi warranty ya muda mrefu kama hizi, ni kilomita 3,000, kilomita 4,000, 6,000, elfu ngapi, kwa sababu hawajiamini. Ila kulingana na ubora wa chombo ambao sisi tumekuja nacho, nyinyi wananchi mnaopenda vitu bora, basi tumesema tunakuja na kilomita 50,000 ndani ya warranty ama mwaka mzima. Lakini pia ukinunua pikipiki ya Hero, mbali na kwamba itaingia shilingi 40,000 kwenye kila tawi, lakini kuna kitu kikubwa. Hakuna timu ambayo ina jezi nzuri, jezi bora, jezi original kama Yanga. Hapa naongopa wananchi? Yes. Kwa hiyo kila pikipiki itakayouzwa kupitia tawi lolote la Yanga, basi Hero watatoa na zawadi ya jezi original ya Yanga kwa yule mhusika ambaye amenunua pikipiki. Nafikiri tunajua bei ya jezi ya Yanga ni shilingi ngapi? Ipungue 50,000. Ndio jezi yenye thamani kuliko jezi zote kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mbali na kutoa commission kwa tawi, lakini pia tunatoa zawadi ya jezi kwa mwanachama ambaye amenunua ile pikipiki. Na helmet ambazo zitakuwa zinatolewa sio hizi ambazo zinaonekana hapa, zitakuwa zina nembo ya Yanga ili kuzidi kusupport vijana wetu huko mitaani. Kila mtu akipita anambia yes, Yanga na Hero ni familia moja. Kwa sababu sisi sasa ni familia moja, kitu bora kinakwenda kwa watu bora. Lakini pia tuna bei ambazo ni nzuri sana. Kwa mfano pikipiki ya 125 kwa bei sasa hivi kidogo kuna mabadiliko ya bei, lakini nitaeleza yote hayo. Pikipiki ya 125 kwa bei elekezi kuanzia tulipotoka mpaka kufikia tarehe ya sasa hivi ni 2,770,000. 125 2,770,000. Sasa kuna mabadiliko ambayo yatakuja tarehe 1 na kuendelea. Bei itatangazwa rasmi, itapanda kidogo kulingana na mabadiliko ya dola. Ila kuanzia mpaka tarehe ya leo mpaka tarehe 1, bei Jezi kwenye kioo.
2,750,000.
2,770 mpaka kufikia tunapoongea sasa hivi hapa. Na katika bei hiyo unapata hiyo helmet mbili, unapata usajili, unapata bima, tawi linaingia linapewa commission ya shilingi 40,000, na bado kuna jezi mpya, jezi ya Yanga original, sio jezi tu, ni jezi original ya Yanga ambayo inakosti zaidi ya shilingi 50,000. Kwa hiyo bado tuko chini kwenye bei hiyo, ni kwa cc 125, lakini pia ina spidi 140. Kwa hiyo ina spidi sawa na pikipiki zote ambazo wanazitumia mabodaboda. Kushoto kwenu ama kulia kwangu kuna pikipiki ya Hero 110 cc. Pikipiki hii cha kwanza ukiangalia ina muonekano mzuri sana, alafu sijui nizungumzieje, lakini ina nguvu ya ziada na ina sifa ya ziada. Zote ni nzuri, lakini hii ina sifa ya ziada. Ni ngumu kukutana na pikipiki ya 150 ambayo inakula mafuta ya kilomita 60 kwa lita moja. Wengi sana zinaishia 40, 35, 150 cc. Ile 125 ni kilomita 70 kwa lita moja. Hii ina 60 kwa lita moja, bado imefika 100. Kwa hiyo ni moja ya ubora ambao upo. Kingine, pikipiki yetu ni nzito sana, ni nzito. Uzito unasaidia unapokuwa barabarani, unapokimbia, bahati mbaya kupishana daladala, kupishana lori ama gari kubwa. Kwa madereva pikipiki wanaelewa hilo, lazima kidogo utayumba, lakini pikipiki hii kulingana na ubora na uzito wake, basi wewe unaweza kutembea sana na magari na usipepesuke barabarani. Pikipiki ziko nje, tukitoka hapa ruksa kwenda kuijaribu, kuitest, japo kuinua, kuhakikisha haya ambayo nayaongea hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko reality, kinafahamika, kinaonekana. Pikipiki yetu ya Hero 150 ina spidi 160 kwenye dashboard. Zote za muundo wa bodaboda zina spidi mwisho 140, lakini pia unapokimbia hufiki 140 yote. Nyingi zitafikia spidi 80, 100, baadaye utaanza kutetemeka, za vibrate kwamba haziendelei. Lakini hii 150 nakuhakikishia, nenda kajaribu, ina spidi 160 na unamaliza. Ina maana kama wewe ni mtu wa kukimbia ruti ndefu, ni mtu wa safari ndefu, ni Bagamoyo, ni Chalinze, ni wapi, basi ni pikipiki nzuri kwa ajili ya safari ndefu. 150 cc. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana, kipo wazi. Kingine, pikipiki yetu hii kwenye bei mpaka tunapoongea sasa hivi ni 3,170,000.
Lakini Dar es Salaam ni moja kati ya eneo ambalo limekuwa likitimiza wajibu wake kwenye utekelezaji wa kulipa ada. Sasa kama tu tawi lina watu 200 mathalan, alafu waliolipa ada ni 35, alafu tawi hilo ukalipa pikipiki ya milioni 3, unaona shida inapokuja. Kwa hiyo kwa sababu hawa tuna mkataba nao wa mwaka mmoja na nusu, tutakuwa tukienda tukiboresha kulingana na mapokeo yenu nyinyi na utayari wenu. Ukikuta kuna tawi labda liko current, kwa mfano kuna tawi moja nafikiri liko Chunya Mbeya lina watu 109 na watu 109 wote wako kwake. Wale wakija hata hapa sisi tunaweza tukawaandikia barua. Kwa hiyo mnaweza mkafanya. Kwa hiyo hii ni win-win situation kwamba kwa sasa ni cash, na hii ndio maana nimewaambia vijana wangapi leo wamejiajiri ambao ni wanachama na mashabiki wa Young Africans, watu wazima kwa watoto ambao wanaendesha bodaboda za Sanlg, ambao Sanlg haina chochote inachoongeza, kitaalamu wanasema ku add value kwenye taasisi yako, kwenye klabu yetu. Vijana wangapi leo wanatumia boxer? Lakini nataka nikwambie hii pikipiki kwa mfano ukisema ile pale ni muundo pure kama boxer, na wao wameenda wameongezea zaidi. Huyu alikuwa hajasema hapa, nafikiri kuna kitu kasahau. Ile mpaka na sehemu ya kuchaji kila kitu, yani imeongezewa ubora zaidi. Unaweza ukasema mtu huyu aanze aweke milioni 1, baadaye ataweka kidogo kidogo, lakini hivyo vitu vyote wewe ni tawi, msimamizi wako ni klabu, lakini klabu bado hatujaona hiyo thamani ya sisi kukupa wewe nusu nusu. Tunachotaka wewe, kwa sababu commission, kwa mfano mkisema nyinyi mnakuwa mnatoa pikipiki nyingi kwenye tawi lenu, maana yake inaweza ikaja Ikawa sehemu nzuri zaidi kwa kuongea na Hero, kwa sababu hawa tayari ni washirika wa klabu kibiashara. Tutakuwa tuna review, tunafanya na zile evaluation, tathmini za mara kwa mara, namna mauzo yanavyokwenda na nini tukiongeze ili mauzo yaongezeke, au wapi tumekosea tuweze kurekebisha. Lakini kwa sasa, kwa kifupi, zaidi ya yote niliyoeleza, mfumo wa manunuzi ni cash. Ninyi mnachotakiwa kutumia ni hiyo fursa ya kupata hiyo commission. Swali lenu moja tu la msingi ambalo ni ombi sasa, ambalo hawa watalichukua kwa siku mbili zilizopita sijalisikia, kwamba kwa pikipiki ya 2,900,000 labda kamisheni yake waliweka 40,000, lakini walijaribu kutofautisha pia kati ya pikipiki ya 2,900,000 kamisheni yake na hii ya milioni 3. Hilo ndio swali la msingi. Nataka niwaambie ndugu zangu, hicho chombo kinavyoandaliwa mpaka kufika hapa, kinapolipiwa kodi, kwenye kodi kutoa shilingi 40,000, na mkumbuke bado zikiuzwa 100 klabu yetu inanufaika. Hilo msilisahau. Sawa? Mtu kutoa shilingi 40,000 yake akasema hii ngoja tuwasogezee matawi, tutakuwa tunashiriki nao kwenye, na sio tu watashiriki, watakuja kwenye ground, watakuja kwenye matawi yenu mlipo, tutafanya activations. Kama tunasajili hapo hapo, watatoa nao elimu yao ya pikipiki, pikipiki zitanunuliwa. Watasema kweli Young Africans ni sehemu sahihi ya kuwekeza. Na hicho ndio tunachojaribu kuwaelekeza nyinyi viongozi kupitia semina hizi muelewe. Wewe kama kiongozi wa tawi ukitoka hapo na mashaka, hujaelewa nini klabu yako imekusudia, nini mshirika wetu wa kibiashara amekusudia, unaweza ukaiona 40,000 ndogo, lakini nataka niwaambie 40,000 sio kitu kidogo kwenye hizi biashara. Leo 40,000 ukiwa nayo inaweza kauisha wanachama wawili kwenye tawi lenu, na uwezo wa kutumia hizo 40,000 baada ya muda mkajikuta mna laki zenu sita mkalipia ada ya mwaka mzima ya wanachama. Na sasa sisi kama viongozi, dira yetu pia ni kuona tuna viongozi ambao wana uwezo wa kugeuza hizi fursa za kibiashara, sawa, kuweza kuyaongezea matawi nguvu za kiuchumi. Kwa hiyo ni jukumu lenu nyinyi. Sisi tutakuwa tunaendelea namna ya kuboresha. Okay, sawa. Sasa hivi kweli Dar es Salaam, niwaambie tu kweli, Dar es Salaam kuna wanachama 14,000 wanadaiwa ada kati ya 18,000, na wengine mmo humu ndani. Na nilikuwa napanga tukifunga hapa leo hakuna anayetoka anadaiwa ada. Mashine tunaweka pale, wote mlango unatokea huko. Kama uliingia humu bahati mbaya leo imekula kwako. Na kwenye baadhi ya matawi tumeweza kuanza kutoa hiyo elimu pia. Kwa hiyo kwa kifupi nitayasema haya mwisho. Hero kama Hero wametimiza wajibu wao. Wamekuja kwenye club, wamewekeza, thamani ya chombo chao wametaka na commission waiache kwenye matawi. Ni jambo kubwa sana nawaambia. Sio, mnanielewa? Ni jambo kubwa sana ambalo sisi lazima tulitumie kama fursa adhimu. 40,000 ukipiga calculation za faida ambayo wao wanapata kwenye hiyo pikipiki, ukichomoa 40,000 kwenye kila pikipiki, 40,000 wafanya biashara mpo hapa, najua wengi wenu mmepata nafasi ya kuja hapa sababu pia mnafanya biashara. 40,000 ni pesa nyingi sana, lakini kwa zile za gharama ya juu pia inaweza ikaongezeka kiasi fulani ambacho kikawa motivate pia na nyinyi, kuliko kuuza milioni 2 mkauza zaidi ya milioni 3, ili kusudi tawi lipate labda 60,000 badala ya 40 au 80 badala ya 40, ambao ukikuta ukiuza pikipiki moja, maana yake wewe kama mwenyekiti au katibu au kamati tendaji ya tawi, wale watu 8, maana yake mkiuza pikipiki moja mmeokoa wanachama wenu ambao wanapitia wakati mgumu wa kiuchumi kwa kuwasaidia sehemu ya ada. Lakini wanachama pia wana haki ya kuwaelekeza kuja kununua kupitia matawi yenu. Sijui kama tunaelewana. Ni jambo kidogo la kiuelewa na ni geni, pengine mwanzoni mapokeo yake mnaweza mkaona ni magumu, lakini nataka niwahakikishie nyinyi wafanyabiashara mnajua 40,000 kwenye biashara ni pesa. Mtu kuamua kukupa 40,000 hii hapo sio kitu kidogo. Kwa hiyo tuichukulie very positive na tuhakikishe kwamba tunaitumia vizuri kwa ajili ya kufikia malengo yetu. Hapo kwenye kuongeza, mzee